Kwenye sheria, pombe iliyokusudiwa kuharamishwa ni pombe ya zabibu, lakini pombe ya tende, watani zangu hawa kina Gaddafi wa ashabu gesi, kule kuna nipa, wengine wana pingu. Kuna pombe inaitwa pingu hiyo, ukitaka kunywa unaanza kufunga kwenye miguu, kwa sababu ukiwa unakunywa na vitu vinatoka, ndio inaitwa pingu. Wazaramu msanga msanga huko ulaka, hazikutajwa katika aya kwenye uharamu wake, lakini sababu iliyopelekea pombe ile ya zabibu kukatazwa na huyu bwana Ulaka na pingu na wengineo nao wanayo, nayo ni al-iskaru, kuvuruga akili, kutoa akili. Kwa hiyo inna tasawi almanati yaktadhi tasawi alahkam, kufanana kwa sababu, almanat ndiyo illa, kufanana kwa sababu hilo la hukumu na kupelekea kufanana kwa hukumu. Karuni ametajwa katika Qur'ani ni katika watu walikuwa na noti ya kutosha, lakini aliamini noti zile amezipata kwa akili yake, si mpango wa Allah. Akatajwa kwa kibri yake. Na wewe sio lazima pesa, hata ukiwa na cheo tu cha ushehe wa kata kama mwanangu Alima Vitu, ukiwa na kibri kwenye cheo chako, na wewe sababu iliyomfanya atajwe Karuni kwa ubaya wake nayo ni kibri, nao nayo hukumu yenu inakuwa moja. Kwa hiyo ukijifananisha na watu fulani, na wewe hao ndo wanakuwa wenzako mpaka kwa Mungu. Ukijipendekeza pendekeza kwa masahaba, nao utawekwa huko. Hutokuwa sahaba, lakini utawekwa huko kwa sababu ndio watu wako. Tashabbahu wa illam takunu mithlahum fa inna tashabbuha bilkirami falahun. Katika fiqh kuna kitu kinaitwa qiyasu aksi. Qiyasu aksi, ikiwa fa inna tashabbuha bilkirami falahun, vipi kujifananisha na wabaya inakuwa nini? Jifananisheni na watu wema, hata kama ninyi hamjafikia levo zao hao wema, hamjafika levo za kina Imamu Nawawi, mkiwapenda na mukajifananisha fananisha nao ndiyo inavyotakiwa, kwa sababu fa inna tashabbuha bilkirami falahu, kujifananisha na watu ni ishara au ni sababu. Manake hiyo falahu majazi mursali, alaka yake ni sababi. Fa inna tashabbuha bilkirami falahun au sababul falahi, kujifananisha na watu wema ni moja katika vyanzo vya kufaulu. Vyanzo vya kufaulu viko vingi, kimojawapo kujifananisha na watu wema. Wewe kwa sababu ulikuwa unapenda sana Manchester, ukampenda yule jamaa aliyekuwa hana nywele, ukapata mtoto kwa furaha yako ukamwita jina lake Rooney. Maana kuna mijitu inaita majina ya ovyo ovyo katika majina eti kwa sababu yeye hodari tu kufuatua watoto, huyu anaitwa Rooney, huyu anaitwa Xavi. Shekhe, huo ujinga wa kiasi gani? Majina yote ya waja wema maulama hujayaona na kwenda kumpa mwanao jina la mtu kama yule? Inzaghi.
Anaweka aini Mzalamu. Inzagi tu sio Inzagi. Kuna ile tafaul. Changwaru anapita pita darasani kwa Sheikh Walidi, akamsikia Sheikh Walidi kamtajia mwanachuoni na akanunua kitabu chake, akavutiwa na yale maneno, akamwita mwanawe jina la mwanachuoni Zamakhshari
Rasuli Muhammad
na ule farefa wake. Asante mama Mu kutulelea lelea ndugu yetu. Kamwita mwanawe Zamakhshari. Basi bora ukishindwa kutoa majina mazuri rudi kwenu. Shembwera huko Kisiju, mwite mwanao Kipetu. Unachukua majina ya watu ambao unatarajia nini kwenye watoto wako kuacha majina hayo? Rudi majina ya nyumbani. Ndengereko kwa kina Ruambo ndio majina yetu. Ngeketepo, Mlongelaika, majina ya nyumbani Rufaiyat al-Mukarrama, Mbonde. Japo kwa wengine nasema jina la Mbonde kuna tarhimu hapo, wanasema kuna kitu kimeondoka na herufi zimeondoka huko, nitakutajia baadaye. Wewe kweli unapenda timu hiyo na huyo mtu anakufurahisha, unamwita mwanao Dube. Sijasema ni jina baya, munielewe. Ima turudi kwenye asili zetu, kama maneno ya Abdullah ibn Mas'ud marefu, mwisho alimaliziaje? Alaikum bil atiqi. Wengine wanasema maneno ya Mtume Muhammad, maneno ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Turudi kwenye asili. Juzi niliwaambia watu Mafia, Mungu kwa umungu wake ametengeneza misingi yenu ya maisha kwenye uvuvi na kilimo, tena kilimo chenyewe cha minazi. Nyinyi yote hamuyataki kuvua, hamtaki kulima minazi. Toka minazi walioacha alalamu babu yako mpaka leo huna mnazi uliopanda. Na nazi leo ni katika kilimo bora, zinauzwa, kuna masoko makubwa ya nazi Ulaya. Sisi tulipoamua hatutaki na tunaendelea kuwa na njaa. Na nyinyi watani zangu ashabu gesi, Mungu kaamua kuwapeni mikorosho. Mikorosho taka uliorithi kwa babu yako, wewe umepanda mingapi? Ikifa huna jambo. Niliwahi kusema mahala pamoja, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alikutwa anaatikiza miche ya mitende, waqadih dauda badhahru, kashakuwa mtu mzima, mgongo umepinda kwa uzee. Vijana wanapita wanamcheka, mitende ni kama minazi. We mzee unaatikiza mitende, baada ya miaka mingapi unavuna umri huo? Si unakufa we, uwahi kula. Yeye akawacheka, aliwaambia gharasu fa akalna wa naghrisu liyakulu. Wazee waliatikiza mitende, sisi tukavuna tukala, na sisi tuna wajibu wa kuatikiza ili vizazi vyetu vije kula.
Rasuli Muhammad.
Leo ukienda Rufiji huko, Wandengereko washaanza kuuza maeneo na Wamakonde, maeneo wanawapa watu, wao wanatokomea ndani huko kabisa, ghayabatul jubbi duburi dunia, maeneo wanawaachia watu. Matokeo yake na kwetu tutakuwa wageni, na wazaa haramu nao vile vile wanatokomea mbele, tutafeli. Nikae chini. Inna tasawi almanati yaqtadhi tasawi alahkami. Ukijitahidi kujifananisha na watu wema, Hukumu yenu inakuwa moja. Watu wema hukumu yao wema, na wewe kwa kujifananisha na wewe na hao utapata wema. Ukijifananisha na watu wa hovyo utayapata ya hovyo. Mungu atujalie tuwe katika watu wenye kujifananisha na wema. Bahati mbaya iliyopo sasa ni ulimwengu wa muhaka, wa kukopi na kupesti, kuigaiga. Ndio ulimwengu wa leo. Yaani mtu akimuona mtu fulani shughulini kaja anaongea maneno ya ovyo ovyo, basi naye anaiga, anavutiwa, na yeye anakuwa muuni ghafla. Yaani tunaiga ujinga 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 mpaka inafika wakati na hadhara za mtume zinaharibika. Yaani kwenye hadhara unakuta usela mwingi. Yaani watu wamefika wakati wamezoea watu mpaka Mungu wanamzoea. Kwenye jambo la dini wanaleta mazoea. Alafu na woga hatuna wala wasiwasi. Kila mmoja na uzito wa kile alichokitoa katika kutangaza hadhara na kuiandaa hadhara. Unaipa uzito gani hadhara uliyoiandaa? Unakusudia dini, uradi wa ukoo wenu? Kama unakusudia ni uradi wa ukoo wenu, fanya vyovyote. Lakini kama unakusudia dini, kuwa makini na ulichokiandaa. Hata kama ulitoa 500,000, ni pesa nyingi. Kama ungempa mkeo, shukurani yake haisemeki. Kama mke wangu leo nimekuletea 500,000. Watu walileta mchezo kwenye dini, wakamwambia Mungu, tulikuwa tunatania. Mungu aliwaambiaje? Qul abillahi wa ayatihi kuntum tastahziuna. Mmetafuta mahala pa utani, mmeona kwenye dini. Dini inachezewa. Tulikaa hapa maeneo haya, haya hapa, na marehemu rafiki yangu kaka yangu Ustadhi Umar Alhadi Kawambwa, hapa maeneo haya, ule mwaka aliyekufa, tuliongea habari fulani, akanambia kosa wanalolifanya watu wengi, badala ya kuchezea viumbe wa Mungu wanachezea dini ya Mungu. Dini haichezewi. Kama una hamu ya dhambi, kachezee viumbe wa Mungu. Mpige makonzi rafiki yako, mtagombana lakini mtamaliza. Unacheza na mwanadamu mwenzio, muibie hela mwenzio, mtagombana, mtaombana samani, mtalipana, yataisha. Lakini ikifikia unamchezea mpaka Mungu, unakwenda kujitetea wapi? Inna tasawi almanati yaktadhi tasawi alahkam. Wale waliambiwa wamekufuru kwa kuchezea dini na wasiwasi, na sisi tutakuwa tunakufuru kwa kuichezea dini, tukitumia nembo ya dini, tunafanya dini alafu tunachezea dini, hasa katika maulidi, na wasiwasi ya hilo. Yaani hapa ndo ninapodondokea, kama ulikuwa unielewi naenda wapi hapa. Wenzetu waliambiwa qul abillahi wa ayatihi kuntum tastahziun. Si istifamu tawbikhi hiyo wa taqrir. Mungu anakasirika, ebo, yani ninyi mmeona Mungu na dini yake na kitabu chake ndio mmeamua kuchezea. Akamalizaje? Qad kafartum ba'da imanikum. Kwa hili mshakufuru baada ya kuwa Waislamu, mmekufuru, hamumo. Inna tasawi almanati yaqtadi tasawi alahkam. Na kuombeni tukiwa kwenye dini tupunguze michezo isiyokuwa na maana. Tupunguze michezo isiyokuwa na maana. Hii dini mbaya zaidi. Sijawahi kuomba radhi, leo itakuwa mara ya kwanza. Naombeni radhi, msinielewe vibaya. Mbaya zaidi, tunapopolewa na masalafi kupita kiasi, na wataja kabisa. Kwa tunapofanya upuuzi wale tunazidi kuwapa nafasi. Yaani mkikaba mnafungwa. Vipi msipokaba mnakula tano. Tukifanya vizuri tunasemwa, tukicheza inakuwaje? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.